Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo naenda kuambia nini cha kufanya baada ya kuosha nywele zako. Mimi hapa jana usiku niliziosha, hivyo hivyo nilikuwa na mini twist zangu. Niliziosha na shampoo yangu yo ya Aunty Jackie ambayo ni nzuri sana na haina sulfur. Make sure natumia bidhaa ambazo haina sulfur. Baada ya kuosha nikapaka hiyo deep in conditioner ya Aunty Jackie, nikavaa kofia yangu ya satin nikalala. Asubuhi nimeamka nywele zimekuwa kama ninavyoziona hivyo hapo. Zimepauka kwa sababu sikupaka mafuta, nilipaka tu conditioner nikalala. Kwa hiyo asubuhi nilichokifanya nizifumue ili niweze kuzihudumia sababu jana usiku tu niliziosha na kupaka conditioner nikalala. Kwa hiyo nitafumua nywele zangu vizuri. Ya haina tofauti na mtu ambaye ametoka kuosha muda ule ule. Maana hapo nishaziosha usiku ndio nikalala, kwa hiyo nitazispray maji kidogo ili niziboost. Kwa hiyo naweza kuosha muda huo huo then nikafuata stage ambazo mimi nimezipitia hapa. Yes. Kwa hiyo nimefumua hizo twist zangu ambazo nilizitumia kuosha nywele zangu jana usiku. Hizo twist nilikuwa nimekaa nazo kwa muda wa wiki 3. Basi hatua ya kwanza, kwa sababu mimi niliosha usiku na zimekakamaa kidogo hazina maji, nita spray ili ziweze kuchambuka vizuri. Na spray maji vizuri. Kama umetoka kuosha basi utafuta kidogo then zitabaki na maji yake. Make sure una spray. Cha pili unapaka leave-in conditioner. Leave-in conditioner ni nzuri sana kwa sababu inazuia nywele zikatike, pia inalainisha nywele, na hata kama kuja kuchana nywele yako itakuwa laini sana. Ukichana nywele bila kuweka leave-in conditioner au ukiosha nywele bila kuweka leave-in conditioner ita shrink, itashikana shikana na pia itakuwa ngumu sana. Lakini ukitumia leave-in conditioner, ngoja uone itakavyolainisha nywele zangu, siumii. Yaani inalainisha mpaka nywele inapendeza. Kama unavyoona hapo, leave-in conditioner imesaidia, yani inachana kiurahisi kabisa, utafikiri nywele hazijatoka kwenye kushikana shikana vile zilivyokuwa. Kwa hiyo kama hauna leave-in conditioner ya special hiyo, unaweza kutumia tu leave-in conditioner ambayo ni natural, ile ya bamia. Kuna video yangu moja nilitoa namna ya kutengeneza leave-in conditioner na kutumia. Sio mpaka utumie hizi za madukani. Tunaweza tukatumia vitu vya special vya nini vya kawaida ambavyo tutavitengeneza wenyewe na ndio vizuri zaidi kwa sababu havina kemikali. Though na hizi Aunty Jackie ni bidhaa nzuri sana. Kwa hiyo ninachofanya mimi baada ya kupaka conditioner napaka mafuta. Mimi natumia mafuta ya castor oil, mafuta ya nyonyo, ambayo ni mafuta mazuri sana na kiukweli mafuta ambayo yanaipa nywele afya. Yanalainisha nywele vizuri. Yaani ukitumia mpaka mwenyewe utaipenda nywele yako. Kwa hiyo nitajitahidi nipake kila kona ya nywele yangu. Baada ya hapo kupaka mafuta kila kitu basi. Hapo nimepaka kidude kimoja, lakini unapaka kichwa kizima. Nimetoa tu mfano kwenye kupaka butu moja. Nilipaka pote, then baada ya hapo unasuka msuko wote ambao ni protective kwa nywele yako. Na misuko ya nywele asili hautaki kusuka hizi rasta rasta, labda usuke rasta ambazo ni njia tatu kuanzia chini pekee, au usuke zile ambazo zinaitwa sinabumu au yebo faster. Lakini hizi nyingine zinakata nywele. Kwa hiyo baada ya hapo unasuka style yote ambayo unaona hii ni protective style ya nywele zako. Then basi inakuwa ni rahisi kutunza nywele za asili kwa namna hiyo. So make sure unapoosha nywele ujue kabisa baada ya kuosha nywele unatakiwa uwe na leave-in conditioner na mafuta yako mazuri ambayo mimi napendekeza castor oil. Kama huna castor basi nunua mafuta ya nazi na ununue yale pure coconut oil ndo mazuri. Yeah. So ukishakuwa na vitu vyako hivyo, maji yako safi. Jamani, tusipende kutumia maji ya moto kama wengi wanavyoelekeza. Maji ya moto unatakiwa utumie endapo utakuwa umetumia bidhaa, umepaka vitu vingi sana kichwani. Yaani umepaka madude mengi kustyle nywele zako. Ili kuyatoa itabidi utumie maji ya moto. Maji ya moto sio mazuri kwa nywele zako za asili kwa sababu yanapausha nywele. Yaani sio mazuri kabisa. Kwa hiyo so make sure utumie maji ya baridi, utumie maji ya moto tu endapo umefanya nini, umetumia bidhaa nyingi sana kichwani. Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Karibuni tena katika chaneli yangu, naombeni msubscribe kwa sababu video ijayo nitatoa mafunzo namna ya kusuka mini twist, kujisuka mwenyewe. Karibuni.